Yarito na mashakatani bahala bradeko shatana masata haya riparusha talivato shekeni amaza talabrade majakonia zalibahuza talibrahanda katadia zatayada reko zako talivato shekene mezia dabalabrade majasko katia katia dabasatayada eprahuta shazata shazia erapakotene maso shatezia eprakotene masuta shelebrade aprakania zotalibraha zatana marabako paradia makurisia tosheni eprahaza tokalivato sheniata mijeza koprahato kadiaza eprehota kania malabradeko shatianda.
I do not know and have not heard. The everlasting God alone, the creator of the heavens and earth, neither faints nor is moved.
Baba, kwa damu ya Yesu tunakuadhimisha tena, tunakuinua, tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakubariki kwa neema na rehema na kibali na nafasi ya pekee tena ambayo mfalme wa utukufu umetupa tena watoto wako usiku waliokusanyika mbele zako kwa ajili ya kuomba.
There is no searching of his understanding. He gives power unto those who imagine they Even the youths shall faint and weary, and the young men shall fall But those who wait upon the Lord shall renew their strength.
Tunakushukuru Mungu wa amani kwa nafasi hii ya pekee ambayo Mungu umetukirimia. Asante kwa nafasi hii Bwana, tunaipokea kwa moyo wa shukrani mioyoni mwetu.
They shall mount up with wings as eagles.
Tunasema asante kwa wema wako na fadhili zako nyingi ulizotutendea hata kutupa nafasi, mfalme wa amani.
They shall run and not be weary. They shall walk
Tunalibariki na kuliinua jina lako takatifu Yesu. Tunasema asante. Asante kwa Roho yako Mtakatifu anayetusaidia kuomba.
and just walk.
Asante kwa uwezo wako ambao uko juu yetu tayari kwa ajili ya kutusaidia kuomba. Asante kwa mamlaka yako ambayo iko tayari juu yetu kwa ajili ya kutusaidia kuomba. Tunarudisha sifa na utukufu na heshima na enzi na mamlaka na uweza kwako Mungu mwenye nguvu. Tunasema asante. Asante kwa wema wako na uaminifu wako ambao tayari umeshakwisha kuachiliwa. Asante kwa moto wa maombi ambao umeshakwisha kuachiliwa kwenye madhabahu. Asante kwa malaika wa maombi ambao wako juu ya madhabahu tayari. Asante Bwana kwa ajili ya poto ya kupitisha maombi yetu ambayo imeshafunguka tayari. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya uweza wako na nguvu zako ambazo Mungu zimekwisha kuachiliwa tayari kwa ajili ya kuyalinda maombi yetu tunayoomba mahali hapa, mfalme wa amani. Litukuzwe lihimidiwe jina lako takatifu Yesu. Tunasema asante kwa fadhili zako na uaminifu wako na mkono wako wenye nguvu ambao siku ya leo tunaenda kutusaidia na kutusogeza tena kwenye level nyingine ya utukufu uliokusudia kwa ajili yetu Bwana. Pokea sifa na utukufu na heshima Yesu. Tunasema asante kwa uaminifu wako, kwa nguvu zako na rehema zako. Unastahili sifa na heshima na enzi. Unastahili uweza na mamlaka na baraka na nguvu. Yesu tunakushukuru, tunakubariki. Na sasa ina wakati kwa damu ya Yesu Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu tunakusifu, tunakutukuza, tukiwa tayari kabisa kupokea makusudi yako tena, mapenzi yako tena, shauri lako tena, kusudi lako tena kupitia maombi. Baba tunasema asante kwa kila mmoja kwa namna yake utaenda kumsaidia kwa ajili ya kusimama kwenye nafasi yake ipasavyo. Asante kwa kuwa kila mmoja kwa namna yake Mungu utasema naye, utaendelea kumsogeza kwenye hatua moja zaidi mbele kwa ajili ya kuendelea kufanya vita kwenye malango yake, kumsaidia Bwana Yesu kupossess whatsoever that she or he supposed to possess in the realms of the spirit. Baba tunakushukuru kwa kuwa tunaamini kabisa sikio lako liko tayari kwa ajili ya kutusikia, na mkono wako uko tayari kwa ajili ya kutenda, na moyo wako tayari kwa ajili ya kutusaidia kwa ajili ya utukufu wa Kristo Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Baba asante hata kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye tayari amekwisha kuata our tongues, amekwisha kuata our hearts, amekusha kushikilia mioyo yetu na kuweza kutusaidia na kuweza kuachilia uwezo wake ndani yetu kwa ajili ya kutusaidia kila moja kwenye nafasi yake kwa ajili ya kuomba. E Bwana, tunakushukuru Mungu wa amani, tunasema asante. Pokea sifa na utukufu na heshima na enzi na mamlaka na baraka na uweza na nguvu, kwa vyote ni vyako peke yako Bwana. Tunakuhimidi kwa ajili ya matendo yako makuu na kuyafanya mahali hapa. Asante kwa kwenda kusikiliza dua zetu na maombi yetu mahali hapa. Asante kwa kuwa tutatoka kama tulivyoingia Bwana. Asante kwa kuwa utatusaidia, utatuwezesha kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Mungu wa amani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunakushukuru tukilibariki jina lako, tukizidi kujidhili kwako Baba. Sasa tuna sasa Bwana tunalitia jina lako katikati yetu. Neno lako linasema walipo wawili watatu kwa jina lako liko katikati yao kwa ajili ya kutenda lile ambalo Mungu umelikusudia. Na tumelikusudia Mungu, tunapolitia jina lako sasa tuna uhakika kabisa uko katikati yetu kwa ajili ya kutusikia, kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutujibu yale yote yaliyosababisha kuweko mahali hapa Bwana. Ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai tunalika uwepo wako, nguvu zako, pumzi yako kutamalaki na kuonekana mahali hapa e Bwana. Asante Mungu wa amani kwa uaminifu wako. Sifa na utukufu na heshima na enzi na mamlaka ni zako peke yako Bwana. Ni kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo aliye hai tumeomba yote haya tukiamini na kupokea kwamba umefanya zaidi ya tulivyoomba. Ni kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Basi sasa hivi kwa sababu ya muda tuna 1 hour, tunaenda kuingia kwenye lango la rehema. Omba rehema kwa ajili yako ili Mungu akutakabali akuridhie kwa ajili ya kusimama mbele zake tena usiku wa leo. Ukishamaliza utaenda kuomba rehema kwa ajili ya wote unaowaombea, mazingira yako, usisahau mtaa wako, usisahau sehemu unayoishi. Bwana Yesu asifiwe, na sehemu unayofanyia kazi. Haleluya.
Baba wa milele, Mungu wa amani, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, tunanyenyekea tena mbele zako Mungu wa amani. Mungu wetu wa baba yetu, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wa huruma, umejaa rehema, ushike hasira milele. Tunanyenyekea mbele zako tena watoto wako tulioitwa kwa jina lako e Bwana. Mungu wetu, asante kwa kuwa umejaa huruma, umejaa rehema, si mwepesi wa hasira. Na kwa sababu hii Mungu tumekuja kwa ujasiri mbele zako e Bwana, tukiungama na kutubu kwako. Kwa kuwa umesema wewe ni mwaminifu na wa haki, tukiziungama dhambi zetu unatusamehe wala maovu yetu yakumbuki tena. Baba, tunazidi kunyenyekea kwako kwa damu ya Yesu, tukiomba toba na rehema na msamaha juu ya njia zetu, kazi zetu na matendo yetu, juu ya mawazo yetu, juu ya nia zetu. Tunakuomba Baba uturehemu sawa sana fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Tunatubu kwako Yesu juu ya njia zetu zote, kazi zetu zote, matendo yetu yote. Tunaungama kwako Mungu uliye hai, tunaomba uturehemu. Tunaomba uturehemu Yawe, tunaomba utusamehe Yawe, tunaomba uturehemu Yawe, tunaomba utusamehe Yawe. Tunatubu kwako Baba juu ya njia zetu zote, kazi zetu zote, matendo yetu yote, mawazo yetu yote, nia zetu zote, njia tulizoziendea, kazi tulizozifanya nje ya mapenzi yako. Baba, tunakusihi kwa kadri ya wingi wa rehema zako, mahali popote ambapo Bwana tulipungukiwa na utukufu wako, tukapungua katika njia zetu, katika kazi, katika matendo, katika mahusiano, Baba tunakuomba uturehemu na kutusamehe. Tunasimama mbele zako Bwana Yesu kama Joshua kuhani mkuu, tukikuomba Bwana utusamehe na kuturehemu. Ikiwa kuna mapingamizi yoyote, kuna uovu, kuna uasi, kuna makosa ambayo adui anayatumia kisheria kwa ajili ya kutupinga tusiweze kusimama mbele zako, tusiweze kuhudumu mbele zako, tunakuja mbele zako Bwana, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye kila hati ya mashtaka shetani alionayo kutupinga, tusisikilizwe, kutupinga, tusijibiwe, kutupinga, tusipige hatua. Tumekuja mbele zako Bwana, tunatubu kama makuhani, tunaomba utusamehe. Ikiwa kuna chukizo lolote la uharibifu linaloonekana kwetu ambalo tumelitenda Bwana Yesu, ambalo limekuwa chukizo mbele zako na adui analitumia kama legal rights kwa ajili ya kutukandamiza, kutuonea, kuiba, kuchinja na kuua. Tunakuja mbele zako kama makuhani Bwana, tunakuomba utusamehe, tunakuomba ututakase kwa damu yako ya thamani, tusafishe kabisa na uovu wote na dhambi na makosa na hatia zote tulizo nazo mbele zako Bwana. Tunakuomba Yesu kwa kadri ya wingi wa rehema zako Yesu, tuhurumie, turehemu Mungu wetu, tusamehe, tusafishe kwa damu yako ya thamani. Ondoa kila uovu, ondoa kila hatia, ondoa kila dhambi, ondoa kila uasi, ondoa kila chukizo linaloonekana mbele zako juu yetu Bwana. Baba, tunatubu kwako, tunakuomba uturehemu. Tunakutubu kwako Bwana, tunakuomba uturehemu. Tunatubu kwako Bwana, tunakuomba uturehemu. Sawa sana fadhili zako Yesu, kiasi cha wingi wa rehema zako Yesu, tunakuomba uturehemu. Tunakuomba Yesu turehemu. Tunatubu kwako Yesu. Wewe umejaa huruma, wewe umejaa rehema, wewe si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa huruma. Tunakuomba Yesu rehemu. Tunakuomba Yesu rehemu. Samehe kabisa uovu wetu, samehe kabisa dhambi yetu, samehe kabisa uasi wetu, samehe kabisa chukizo lolote linaloonekana mbele zako Bwana. Tunaomba usamehe utumishi wetu, samehe wito wetu, samehe kazi zetu, samehe matendo yetu, samehe mawazo yetu, samehe nia zetu. Baba, tunakusihi kwa kadri ya wingi wa rehema zako, tuhurumie Yesu, samehe Bwana, tuhurumie Bwana wa amani, tuhurumie Mungu wa miungu, tuhurumie Mungu wa rehema. Tunaomba rehema kwako Yesu, tunatubu na kunyenyekea kwako kwa kadri ya wingi wa rehema zako Yesu, tuhurumie, tusamehe, tusafishe dhidi ya kila hatia, uovu na makosa, dhidi ya kila doa linaloonekana mbele zako juu yetu Bwana, linaloweza kasababisha maombi yetu yakazuiliwa, maombi yetu yasisikilizwe. Tusamehe Mungu wetu, turehemu, tutakase kwa damu yako ya thamani Bwana. Nasi tunaomba toba na rehema na msamaha Bwana mbele zako. Ikiwa kati yetu Bwana kuna mtu yeyote ambaye Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama kuna mtu yote unajua umeshindwa kusamehe, umeshindwa kuachilia, nenda mbele za Mungu, isije ikawa ni zuio lako kwa ajili ya Mungu kukusikiliza. Mwambie kama una eneo lolote ambalo una neno na mtu yoyote na unaona una struggle kusamehe, mwambie Yesu, naomba unisamehe. Maana Mungu anasema hivi, sheria ya roho uzima inasema hivi, usiposamehe usamehewi, na pia maombi yako yanapingwa. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu. Nenda Mungu anasema hivi, patana na mshtaki wako kabla hujaenda kwa kadhi. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akusamehe na kuwezeshe kusamehe. Kama una uchungu, una hasira, una ghadhabu na mtu yeyote, Mungu akupe neema ya kusamehe. Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye moyo, kwenye nia, kwenye mawazo ya kila mmoja ambaye yuko katikati yetu Bwana, na bata join session sahi Bwana. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya kama Mungu wa neema kati yetu kuna mtu yote mwenye uchungu, kuna mtu yote mwenye hasira, kuna mtu yote ambaye Mungu wa neema ana ghadhabu, kuna mtu yote ambaye ameweka uchungu kwa muda mrefu na ameshindwa kusamehe. Mungu, naomba toba na rehema na msamaha kwa ajili yake. Ikiwa adui ametake advantage kwa ajili ya huo uchungu, kwa ajili ya hiyo hasira, kwa ajili ya kutokusamehe kwa muda mrefu, Mungu nakuja mbele zako, nasogeza huo moyo mbele zako, nasogeza hiyo nafsi mbele zako Bwana, ninatubu. Iwe yuko hapa, iwe atakuja kusikiliza online, ambaye Mungu wa neema kuna mateso anayapitia, kushindwa kusamehe na kuachilia watu waliomuumiza. Baba, ninaomba samehe na kurehemu, naomba usamehe na kurehemu, naomba Mungu mpe neema huyo mtu kwa ajili ya kuachilia na kusamehe yote yule ambaye amemkwaza, amemuumiza. Mungu nakusihi kwa kadri ya wingi wa rehema zako, achilia rehema kwake. Msaidie Bwana Yesu aweze kusamehe. Msaidie Bwana aweze kuachilia. Msamehe Bwana aweze kuachilia. Msamehe Bwana aweze kusamehe na kuachilia. Mungu nakuomba hilo shina la uchungu ambalo liko ndani yake kwa muda mrefu, Baba ninakuomba neema yako ikapite, ikaling'oe hilo shina. Damu yako ikapite ikamsaidia kuling'oa hilo shina kwa ajili ya utukufu wa jina lako e Bwana. Roho Mtakatifu nakusihi kwa kadri ya wingi wa rehema zako, maana wewe ni mwenye nguvu na uweza wote. Naomba kwa damu ya Yesu Kristo alinyosha mkono wako, nyoa kila shina la uchungu, kila shina la uchungu ndani ya mtu yote ambaye yuko katikati yetu, na ambaye ata join session hii, na ambaye atakuja kusikiliza session hii. Baba ninamwombea rehema kwako Mungu wa miungu. Kwanza msamehe kwa kukaa na uchungu mpaka jua kuchwa na kuendelea kukaa nao hata kwa zaidi ya siku moja, siku mbili, siku tatu, mpaka mwezi na miezi. Mungu naomba umsamehe, naomba umpe neema ya kusamehe, naomba umpe neema ya kuachilia, naomba umpe neema ya kusahau, na pia naomba Mungu ukampe neema pia ya kuachilia wale wote ambao washikilia kwa muda mrefu kwa ajili ya utukufu wa jina lako e Bwana. Na pia Mungu nakuomba mtakase na kumuondolea kila unajisi uliompata kwa sababu ya hilo shina. Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nakushukuru. Asante Bwana wetu kwa kuwa ni mwaminifu na haki. Tukiziungama dhambi zetu na tusamee na wala maovu yetu yakumbuki tena. Asante Bwana Yesu kwa kutusamee na kututakasa. Asante Bwana Yesu kwa kutusafisha na udhalimu wote na uovu wote na dhambi na makosa yote na hatia zote tulizonazo mbele zako kama makuhani, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ndipo sasa Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasema alipobomoka kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya jamaa zetu, kwa ajili ya mlango wa damu ya baba yangu na mama yangu, kwa ajili ya mlango wa damu ya watoto wangu. Naachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye damu zao. Naachilia, nasogeza mbele zako watoto nao waombea. Baba, nasema kwenye zamu kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai kwa ajili ya kuomba toba na rehema kwa ajili yao. Nasogeza mazingira yangu yote yanayonihusu mbele zako, mazingira ya huduma, mazingira ya kazi, mazingira ya biashara, mazingira ya ndoa, mazingira ya mahusiano yangu na ndugu zangu, mazingira ya majirani na sehemu ambazo ninaishi. Baba, ninaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai, nikiomba toba na rehema na msamaha kwa ajili ya uovu wote, hatia yote, uasi wote unaoendelea kwenye mazingira yangu yanayosababisha shetani anapata uhalali kisheria kwa ajili ya kupinga, kuharibu, kuchinja, kuua, kwa kuua na kuangamiza. Baba, ninakuomba samehe na kurehemu. Baba, nakuomba samehe na kurehemu. Naachilia damu ya Yesu kwenye mazingira ya akili na fahamu na fikra za watu wote wanaotuzunguka. Tunaomba toba kwa ajili ya kila kinachoendelea ndani yako sio sawa sawa. Tunasogeza Mungu wa neema mioyo ya watu wote wanaotuzunguka. Neno lako linasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Mungu, tunasogeza kila moyo unaotuzunguka Bwana. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo mioyo e Bwana. Tunaomba damu yako ipite kwenye mioyo ya watu wote wanaotuzunguka, watu tunaofanya nao kazi, tunaofanya nao biashara, tuna wenza wetu kwenye ndoa, wanaofanya kazi, wanatusaidia kazi nyumbani, kwa majirani, kwa rafiki, wote wanaotuzunguka Bwana. Yamkini Mungu wa neema kuna uovu ambao adui ameachilia ndani yao kinyume na makusudi yako juu yetu. Baba, tunaomba toba na rehema na msamaha, damu yako ikapite, ikatakase, ikasafishe na kuachilia msamaha Bwana. Baba, tunaomba toba kwa ajili ya mawazo yote yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho wa kwetu sisi wenyewe na watu wanaotuzunguka. Ikiwa kuna mawazo ambayo adui ameachilia ndani ya watu kinyume chetu e Bwana, tunaachilia damu ya Yesu Kristo ndani yao. Tunaomba Bwana Yesu pita ukiachilia rehema na msamaha e Bwana. Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, tunaomba toba hata kwa ajili ya kila mazingira tunayoishi. Tunaleta mitaa tunayokaa, tunaleta mitaa tunayofanyia biashara, tunasogeza mazingira yetu ya kazi, tunasogeza mazingira yetu ya huduma, tunamiminia damu ya Yesu tukiomba Mungu pita na rehema zako ukasamee uovu, dhambi na makosa yaliyositirika na yaliyoko wazi. Baba, tunakuomba samee na kurehemu. Tunakuomba samee na kurehemu. Tunakuomba samee na kurehemu. Ikiwa kuna zuio lolote linaweza kusimama na kuzuia maombi yetu yasipenye, yasifike, yasiwafikie, Mungu tunaomba toba na rehema na msamaha. Ikiwa kuna chukizo la uharibifu ndani ya familia zetu, ndani ya nyumba zetu, ndani ya miji yetu, na pasipo sisi kujua, Baba tunaachilia damu Yesu kwenye hilo chukizo la uharibifu. Tunaomba toba na rehema na msamaha kwa ajili ya kila uasi na uovu na makosa yote yaliyoko kwenye mitaa tunayokaa, ambaye anaipa legal spirits, Mungu wa neema, kupata nafasi kwa ajili ya kushambulia na kuchinja na kuiba kwenye mitaa tunayokaa. Baba, tunakuomba samehe na kurehemu kwa damu ya Yesu. Tunaomba damu yako Yesu ipite na kuondoa uovu, dhambi na makosa na hatia zote zinazoonekana zisizoonekana kwenye familia, kwenye mazingira tunayokaa na mazingira tuliopo na watu wanaotuzunguka. Damu yako ikapite kwenye mazingira ya akili, ikapite kwenye mazingira ya mioyo, ikapite kwenye mazingira ya nafsi. Bwana, tunaomba utupe kutakaswa. Tutakase kabisa Bwana na udhalimu wote na dhambi zote. Tutakase kwenye mioyo ya watu wanaotuzunguka, tutakase kwenye macho ya watu wanaotuzunguka, tutakase kwenye akili zao, tutakase kwenye nia zao, tusafishe Bwana kwa damu yako ya thamani. Ikiwa adui ametuchafua kwenye mioyo ya watu, ametuchafua kwenye akili za watu, Baba tunaomba damu yako ipite na kutakasa na kutusafisha kwa ajili ya utukufu wa jina lako e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kila taarifa isiyo sawa sawa ambayo shetani ameidondosha Na kuiachilia kwa watu wote wanaotuzunguka Bwana. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo aliye kuifuta hiyo taarifa. Tunaifuta kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye nia. Tunaifuta kwenye mioyo yao, tunaifuta kwenye mazingira yao, tunaifuta kila mahali ambapo adui ameidondosha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, nasogeza mbele zako kusanyiko lako ili Bwana, ninakusihi kwa kadri ya wingi wa rehema zako Yesu, pita na damu yako kwenye mazingira yao yote yanayozunguka, mazingira ya akili, fahamu na fikra na fahamu za watu wanaowazunguka na kwenye mioyo ya watu wanaozunguka. Ikiwa kuna mbegu yoyote mbaya ambayo imeachiliwa kinyume chao kwa ajili ya kuwafisha na shetani kuitumia kwa ajili ya kuwatumia watu wanaozunguka kuwafisha, Mungu naomba damu yako ya thamani ipite ikamtakase kila mmoja kwenye mioyo, kwenye akili, kwenye fahamu na fikra za watu wanaowazunguka kwa ajili ya utukufu wa Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba wa rehema na neema, tunakushukuru kwa ni mwaminifu na wa haki. Endelea kutakasa mbingu zetu, takasa hewa inayotuzunguka, takasa nyumba zetu na miji yetu, takasa malango yetu, hatua zetu na fikra zetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako e Bwana. Asante Mungu wetu kwa kuwa ni mwaminifu na wa haki. Asante kwa kuwa umejaa huruma, umejaa rehema, umejaa neema, umejaa huruma, umejaa msamaha. Asante kwa kuwa utaturehemu na kuturidhia, umekwisha kuturehemu na kuturidhia, na umetutakabali kwa ajili ya kuhudumu mbele zako kwa ajili ya utukufu wa jina lako e Bwana. Asante Mfalme amani kwa neema yako na rehema zako. Ni katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu tumeomba yote haya tukiamini na kupokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya muda leo tuko tuna focus na kile ambacho kimetuleta, na Mungu ameshatusaidia. Madhabahu imeandaliwa kwa ajili ya kutusaidia. Haleluya. Kinachotakiwa hapa ni kufungua moyo wako na kuamini kwamba kile kilichokuleta mahali hapa unaenda kupokea kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai, wala si kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyoelekea ni tangazo kwamba leo ni mwendelezo wa mass prayer ya Jumamosi. Kwa leo ni mass prayer pia tunaendelea nayo kwa ajili ya maombi yale ya Jumamosi. Na neno ambalo litakuwa linatuongoza bado ni lile lile la Isaiah 28:18, na anasema ya kwamba na agano lenu mlioagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Na leo tukibezi sana kwenye maagano ambayo anasema agano lenu. Kwa ina maana kuna watu waliohusika kufanya maagano. Na leo tunaenda kudecree kwenye ulimwengu wa roho maagano ambao wachawi kwenye familia walifanya na mauti leo yanaenda kubatilika. Tena mapatano yao waliopatana na kuzimu yanaenda hayatasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na Ufunuo 9:21 inasema wala hawakutubia uuaji wao, wala uchawi wao, wala uasherati wao, wala wivi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana tulisema juzi, mahali popote penye mchawi pana uuaji, mahali popote penye uchawi pana uasherati, mahali popote penye uchawi pana wizi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna wizi, ina maana kuna vitu vyetu vimeibiwa, wanavichukua, wameviweka kwenye mazingira yao. Na kama wameweka kwenye mazingira yao, basi ni wakati wa sisi kwenda kusimama kwenye nafasi zetu kwa ajili ya kwenda kutubu kwanza. Haleluya. Kwa sababu anasema tubuni, neno linalotuongoza kwenye maombi ya mwezi huu, tubuni na kurejea ili zirejeshe zile nyakati za kuburudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunatafuta zile nyakati za kuburudishwa zilizopotea kwa sababu ya uasi na uovu na mabaya yaliyotokana na maagano. Remember, we are dealing with covenants. Neno la Mungu linasema hivi, kama misingi imeharibika mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ya familia imejengwa kwenye maagano, kama misingi ya uchumi ya familia iko kwenye maagano ya kichawi, kama misingi ya ndoa iko kwenye maagano ya kipepo, kama misingi ya baraka za familia iko kwenye maagano ya kipepo, ina maana hapa juu unajenga nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta sasa kuna vitu na distraction na huwezi kuconnect kwa sababu misingi kama ina shida na wewe umeokoka na wewe huwezi kulay foundation kwenye misingi mibovu. Ndio maana leo tuko hapa tukiendelea ku fight through kuhakikisha yote anaweka msingi mbaya kwenye familia, msingi wa kichawi ambao unasababisha watu wanateseka, hawafanyikiwi. Kama kuna mtu yote ambaye ametengeneza altar kwenye familia, akafanya agano na mashetani na mizimu na miungu ili yeye ndio afanyikiwe, yeye ndio abarikiwe, akivuta nafasi za wenzie, akitumia nguvu za wengine kufanyikiwa ili aendelee kufanyikiwa. Basi leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kushughulikia hiyo misingi ya kimaagano ambayo inatesa familia na kusababisha kwamba hakuna mwelekeo kwa sababu msingi ni mbovu. Na tumejifunza hapa, na nataka nielezee kwa dakika 10, nusu saa ijayo itakuwa ni nafasi yetu ya muhimu sana ya kuendelea ya kusimama kwenye nafasi kwa ajili ya kuomba, kwa sababu wewe ulipowekwa kwenye familia kuna misingi ya kuharibu, kuna vitu vya kuondoa, na hakuna mtu mwingine wa kuviondoa, ni wewe wa kuviondoa.
Wewe unatumikia agano la roho wa uzima, unatumikia sheria ya roho uzima, unatumikia oda ya sheria ya uzima. Kwa hiyo ina maana lazima uweke oda mpya ya sheria ya uzima ambayo ni ya ku lay down agano jingine ambalo sisi tunaweza tukajengwa juu yake, na kuondoa lile agano ambalo sio sawa sawa, ambalo sisi leo tuna fight tufanyikiwe, lakini kwenye agano bovu, kwenye agano ambalo si la Mungu. Tuko kwa Mungu lakini agano sio la Mungu. Sasa hapo ni vigumu sana kufanyikiwa. Ndio maana tuko hapa mahali hapa na natamani akili yako iwe catch up like that. Tunashughulikia misingi ya maagano mabaya ambao baba zetu au vizazi vilivyopita vili lay down, ambavyo leo tuna fight tupafanyikiwe kutoka kwenye hiyo misingi, na itakuwa ni impossible kufanyikiwa kama iko kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Danieli, na nitasoma tena scripture kama tatu nne za kutuasha kuingia. Nusu saa ijayo itakuwa ni maombi, tunaenda kuomba tu. Mungu akusaidie kuweza kunisikiliza kwa makini ili tunapoingia kuomba uweze kufocus na kile ambacho kimetuleta mahali hapa. Danieli 11 nitasoma mstari wa 22 na mpaka 23, alafu nitarukia 28, alafu tena na 39. Neno la Mungu linasema, na wale wenye silaha mfano wa gharika watagarikishwa mbele yake na kuvunjika, na mkuu wa maagano pia. Mkuu wa maagano pia. Na baada ya maagano atatenda kwa hila. Kwa agano lolote linapofanyika mahali popote linakuwa kwa ajili ya uharibifu. Na nguvu inayomsaidia yule mtu kufanya hila au kufanya uharibifu au kufanya uovu ni nguvu ya lile agano ambayo imeprovoke kind of spirits ambazo zinasababisha afanye kile ambacho amekusudia kukifanya. Kwa hiyo kama kuna mtu alilei agano la kiuchumi au la utajiri mahali, ina maana lile agano litamsababisha yule mtu aanze kufanya vitu ambavyo sio sawa sawa, na ataweza kaumiza wengine sana, lakini ili yeye afaidike, wengine waendelee kuteseka. Ndio maana 23 anasema, na baada ya maagano atatenda kwa hila, maana atapata naye atakuwa hodari pamoja na watu wadogo. 28 anasema, ndipo atakaporudi mpaka nchi yake mwenyewe, nchi yake mwenye utajiri mwingi, na moyo wake utakuwa kinyume cha hilo agano takatifu. Ina maana huyu ni mwovu ambaye ameingia kwenye, labda yuko kwenye familia, ambaye yuko labda katikati yetu, ametengeneza agano jingine, na leo agano linasimama kinyume na agano takatifu la Mungu, naye atafanya kama apendavyo na kurudi mpaka nchi yake. 39 anasema, naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, na yeye atakayemkubali atamwongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaongelea kuhusu nguvu ya mtu ambaye anatumikia agano. Anaposimamisha agano nyingine, ina maana anakuwa kinyume na lile agano takatifu la Mungu. Na anapokuwa kinyume na agano takatifu la Mungu, ina maana sasa anasimama sasa kinyume, akisimamisha tofauti kabisa, kufanya vita na lile agano la Mungu. Sasa unakuta wale ambao kwenye agano la Mungu kama hawana nguvu ya kutosha, lile agano linawameza sasa na kuanza kuvuta na kuchukua vitu vingi vya kwao na kuvifanya kuwa vyake. Na leo tunaenda kushughulikia maagano ambayo wengine walifanya ili kupata utajiri, kupata heshima, kupata nguvu kupitia damu za watu, damu za wanyama na damu za ndege, kutumia viungo vya mwili. Kuna wengine wanafanya maagano kupitia viungo vya mwili, na hivi inatumika sana watu ambao wanatafuta utajiri au kutafuta fame. Hawa watu hawa wanaweza kaambiwa peleka ini, anamuua mtu specific kwa ajili ya kupeleka ini, anaua mtoto wake kwa ajili ya kupeleka ini, au moyo au figo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunashikia maagano yaliyofanyika kupitia damu. Haleluya. Naomba uzime mic uliingia sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kushughulikia maagano ya damu. Damu iwe ni ya mtu ilitolewa, damu iwe ni ya ng'ombe au ya mbuzi au ya kondoo, ya kuku, yoyote aliyefanya agano kupitia hiyo damu. Alafu tunafutia maagano aliyofanya kupitia viungo vya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Au viungo vya wanyama. Lakini makusudi ya maagano ni kwa ajili ya kupata utajiri, heshima na nguvu. Alafu kuna maagano aliyofanya kwa wazaliwa wa kwanza. Au wazaliwa wa kwanza wanaweza kawa wapo, lakini ni madhabahu na wanawatumia kama sehemu yao, kama poto ya kuweza kuvuta au kufanyikiwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Watu ambao wana disorder kwenye familia, ambao wanatumika, mnaweza watu wanaona kama ni watu wa kawaida, lakini ni watu ambao wametolewa kwenye madhabahu kiagano kwa ajili ya watu wengine kufanyikiwa, kwa ajili ya watu wengine kupata breakthrough, kwa ajili ya watu wengine kupata power. Lakini ukiangalia kwa jinsi ya kawaida unaweza kuona kawaida hivi hivi, na unaweza kuona hafanyi function vizuri, hawazi vizuri, hayuko, hajitumi, amekaa kaa tu, hawazi vizuri, hafocus. Sasa haya maeneo ni lazima kuanza kuangalia watu kwa namna ya tofauti, kwa sababu kuna watu ambao unakuta wanawafanya wenzao kama vile ndio barabara yao ya kupita, kama altar yao ya kuvutia na kufanyikiwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka kushughulikia maagano ya namna hiyo. Na neno lingine pia ambalo tunalisoma kwa ajili ya kutuongoza kwenye maombi haya ni Kumbukumbu la Torati 8:18, nasema bali mtamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye agano lake aliloagana na baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo tunaona hapa sasa ni Mungu anaahidi kwa habari ya agano lake na la utajiri kwa watumishi watoto wake. Sasa adui hivi ni adui kama tunavyojua shetani copycat. Anaiba kila kitu ambacho Mungu anafanya. Shetani akitaka kumfanikisha mtu lazima kuna agano litafanyika kwa ajili ya kusababisha mtu apate utajiri, ili kuhakikisha kwamba huyu anapata utajiri. Na kingine ambacho lazima tukielewe, kila mtu anapoenda kufanya agano na shetani ni transactions zinafanywa. Na transaction inafanya kuna kutoa na kupokea. Kama unavyoenda benki unaenda na slip, umeandika kila kitu. Kumbuka kuna hela yako kule. Huwezi kupewa hata kama una haki na ile account pasipo kuandika nani withdraw slip kwa ajili ya withdraw. Kwa hiyo kuna kupeana. Mtu yote anayefanya agano la kwa ajili ya kupewa kitu na shetani lazima afanye agano, afanye kitu kitakachosababisha yeye pia ile transaction ifanyike. Kwa hiyo ina maana kuna kitu anatoa na shetani anampa. Na hichi kitu ambacho anatoa sasa ndio tunaita covenant. Hata kama anataka nguvu ya uchawi, hata kama anataka nguvu ya utajiri, hata kama anataka nguvu ya heshima, hata kama anataka nguvu ya baraka, kuna namna ambavyo kuna covenant lazima isimame kwa ajili ya kufanya ile transaction ifanyike. Kwa hiyo hiyo transaction inayofanyika ni two way traffic, upande huu na upande huu. Kuna wewe unatoa na shetani pia anakupa. Na shetani hawezi kukupa bila wewe kutoa. Na mara nyingi watu wengi wametoa nafsi zao wakinunua utajiri, wakinunua umaarufu, wakinunua utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi shetani alikuwa haambii kwa big picture kwamba mimi nikikupa hichi utanipa kitu fulani. Kuna watu wameishia kutoa watu wengine sadaka. Na familia nyingi kwenye maisha yetu tulizonazo sasa hivi za Kiafrika, wengi misingi yao ya kiuchumi wazazi wao waliipata kwa njia isiyo sawa sawa. Sasa ile misingi kama tusipoitengeneza sisi ya maagano ya giza ambayo yamebeba uchumi kwenye familia, tusipoingia kwenye ulimwengu wa roho na kushughulikia yale maagano, ndio maana unakuta asilimia kubwa kwenye familia kuna wengine unakuta wana struggle, they cannot make it in financial life kwa sababu hiyo. Na wengine unaweza kizazi kinaweza kikapita kisipate shida, lakini unashangaa kizazi kinachofuata kinaweza kikapata shida kwa ajili ya zile covenants. Na maagano hayawezi kuondoka pasipo kushughulikiwa. Maagano ya kichawi yaliyowekwa mahali hayawezi kuondoka pasipo kushughulikiwa. Kwa if the family, the foundation level imetengenezwa na maagano, lazima kusimama hapo na kwa ajili ya kushughulikia hayo maagano. Kwa sababu anasema kama misingi imeharibika mwenye yake atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Neno lingine ambalo tutalisoma la kutuasha kwenye maombi haya ambayo tunaenda kuyafanya ni kwa habari ya agano la ukuhani. Katika eneo ambalo tunatakiwa tuwe very sensitive kwa ajili ya kuliombea pia usiku wa leo ni lango la ukuhani. Unakuta kwenye familia kuna watoto wametolewa kama makuhani kwenye madhabahu za giza. Sasa kama ile lango la ukuhani limeshikiliwa kwenye ufalme wa giza, wale watoto wa kwanza walifanyiwa watolewa kiagano kwenye madhabahu za giza kwa ajili ya kuwa makuhani, ina maana lango la kikuhani kwenye familia limekamatwa. Kwa hiyo tusipoliombea lango la kikuhani, maana tushangaa watu watastruggle kuokoka, watu watastruggle kumkubali Mungu, kwa sababu the foundation ya familia, mlango la kikuhani limeshikiliwa, limefanyiwa maagano kwa miungu mingine. Kwa hiyo tunashukulia na neno litakalo tuashe kwenye hilo issue ya agano la kikuhani lilokamatwa, nafasi ya kikuhani kupitia wazaliwa labda wa kwanza au kupitia wazaliwa wa kike au kupitia yeyote yule ambaye ametolewa kama kwenye hilo lango limeshikiliwa. Na hiyo tutaishughulikia kwa Hesabu 25:13 inasema, tena kwake yeye na kizazi chake baada yake litakuwa agano la ukuhani wa milele. Haleluya. Umeona? Anasema tena kwake yeye na kizazi chake baada yake litakuwa agano la ukuhani wa milele. Kwa hiyo kuna kizazi kinaweza kutolewa kwa ukuhani, kinaweza kufanywa kutolewa agano kwa ukuhani wa mizimu au miungu au wa kichawi. Haleluya. Kwa hiyo unashangaa kuna pattern kwenye bloodline ipo, labda inasubiri itatimia kwa wakati fulani, au ipo ile pattern unakuta kuna kizazi kimezaliwa kimekuwa kuhani kwenye ukuhani wa kichawi, kwenye ukuhani wa madhabahu za miungu, kwa sababu lile lango lilitolewa Kiagano kwa mizimu, kwa miungu au kwa mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Pia kingine tunataka kushughulikia leo kwa haraka ni uchawi wa kwenye vyungu, uchawi wa vyungu. Wachawi wanaoperate sana kwenye uchawi wa vyungu. Mtu ana uchawi wa vyungu au masufuria au wa chupa au wa vibuyu. Haleluya. Uchawi huu wanafanya, anaweza kaeka jina lako kwenye hicho chungu, alafu anaachilia spell kwenye juu ya maisha yako kwenye hicho chungu. Labda kila siku anaongea, na kwa kadri anazidi kuongea kuna watu wanaendelea kuwaingiza kwenye kile chungu. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna chungu fulani kimeshikilia watu wengi au kimeshikilia huduma nyingi ziko kule. Na wengine wanatumia ile vyungu pia anaweka jikoni, anaweza kawa kila siku anakiweka jikoni, anasemesha maneno. Kwa hiyo leo tunaenda kushughulikia uchawi wa vyungu au wa masufuria. Na neno litakalotuongoza ni Yeremia 1:13 mpaka 14. Anasema hivi, neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. 14 anasema, ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakao katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wachawi wanapenda kutumia kitu kinaitwa cauldron, ambayo ni uchawi wa masufuria au wa vyungu kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Anaweza akaspell huko akasema watoto wako kwenye hicho chungu hawataolewa. Kwa hiyo anaweza akaachilia huko. Kwa hiyo leo tunaenda kushughulikia level za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nusu saa tulionayo tunaenda mbele za Mungu kama makuhani, kama tulivyoongozwa na lile neno linalotuongoza la juzi ambalo linatuongoza kwenye mass prayer, tutasimama nalo hilo hilo ambalo litakuwa ndio main gate kwa ajili ya kuingia kwenye maombi ya toba. Hatuwezi kuvunja kitu ambacho hatujaomba toba bado, kwa sababu na sisi pia tunahusika kwenye hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 9:21 inasema, wala hawakuhutubia uuaji wao, wala uchawi wao, wala uasherati wao, wala wivi wao. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vipengele kama vilivyo hivyo hivyo, tutaomba rehema kwa ajili ya kila uuaji ambao ulifanyika kwenye familia, ambao nimekuambia pale nyuma kuna maagano yalifanyika kupitia damu za watu, uuaji wa wanyama, uuaji wa watoto wachanga, uuaji wa watu ili wapate viungo. Tunaposhughulikia uuaji ni vitu vingi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu,
Kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
tunakushukuru kwa uaminifu wako Bwana.
Tunakushukuru kwa uaminifu wako.
Tunakushukuru kwa rehema zako Bwana.
Uaminifu wako Bwana,
Tunakushukuru kwa rehema zako.
nakushukuru kwa rehema zako Bwana.
Asante kwa pendo lako la ajabu
Asante kwa pendo lako la
ambalo
Asante kwa pendo lako la ajabu.
ajabu
umeliachilia kwetu siku wa leo
ambalo umeliachilia kwetu siku ya leo
kwa ajili ya kusimama mbele zako e Bwana kuomba.
kwa ajili ya kusimama mbele zako kwa ajili ya kuomba.
Baba, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai,
Baba, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai,
tunajinyunyuzia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti kwenye nafsi zetu.
tunajinyunyizia damu ya Yesu kwenye ya Nazareti aliye hai kwenye nafsi zetu.
Tunajinyunyuzia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye vinywa vyetu.
Tunajinyunyizia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye nafsi zetu.
Tunajinyunyuzia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye mioyo yetu.
Tunajinyunyizia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye mioyo yetu.
E Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu,
Ee Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu,
sawa sawa na neno lako e Bwana,
sawasawa na neno lako ee Bwana,
maneno ya vinywa vyetu na mawazo ya mioyo yetu,
maneno ya vinywa vyetu na mawazo ya mioyo yetu,
tunaomba kwa njia ya damu yako
tunaomba kwa njia ya damu yako
yakapate kibali mbele zako.
yakapate kibali mbele zako,
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninanyunyuzia damu ya Yesu Kristo aliye hai
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu Kristo aliye
nafasi yangu ya ukuhani,
nafasi yangu ya ukuhani, naimiminia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
naimiminia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nami e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninakisogelea kiti chako cha neema kwa ujasiri,
Nami Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, nakisogelea kiti chako cha neema kwa ujasiri, kwa njia ya dhamana ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yangu,
kwa njia ya dhamana ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yangu, inayosimama kama wakili wangu mbele zako,
inayosimama kama wakili wangu mbele zako,
kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
E Baba wa neema na rehema,
Ee Baba wa neema na rehema,
sawa sawa na neno lako katika Danieli 7:9 na 10,
sasa neno lako katika Danieli 9:7 na 10,
ninaomba mahakama ikae
ninaomba mahakama Mungu ikae
na vitabu vifunguliwe,
na vitabu vifunguliwe,
na adui yetu Ibilisi na Shetani
na adui yetu Ibilisi na Shetani
akiwa amefungwa
akiwa amefungwa
na mashtaka yake yote anayoshtaki mbele yako juu yetu,
na mashtaka yake yote aliyokuwa anashtaki mbele yako juu yetu,
juu ya uuaji,
juu ya uuaji,
juu ya uchawi,
juu ya uchawi,
juu ya uasherati,
juu ya uasherati,
juu ya wizi
juu ya wizi
ambao ulifanywa na baba zetu
ambao ulifanywa na baba zetu
kizazi cha kwanza mpaka cha nne,
kizazi cha kwanza mpaka cha nne,
na leo tumeurithi
na leo tumeurithi
upande wa baba yangu,
upande wa baba yangu,
upande wa mama yangu na mwenza wangu na watoto wangu.
upande wa mama yangu na mwenza wangu na watoto wangu.
Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mashtaka yote yaliyoko mbele zako juu yetu, yanayompa shetani uhalali kisheria kutupinga kwenye ulimwengu wa roho,
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mashtaka yote yaliyoko mbele zako juu yetu, yanayompa shetani uhalali kisheria kutupinga kwenye ulimwengu wa roho.
kila tunapohitaji mbele zako, kila tunaposogea mbele zako, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Kila tunachohitaji mbele zako, kila tunakotokea mbele zako, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Baba, niko mbele zako nikitubu juu ya kila ndugu wa damu yangu, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne, na kwa mume wangu na kwa watoto wangu, ambaye e Bwana aliwahi kuua na kumwaga damu na kufanya agano lolote la kupata utajiri, la kupata nguvu yoyote,
Baba, niko mbele zako nikitubu juu ya kila ndugu wa damu yangu, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne, na kwa mume wangu na kwa watoto wangu, ambaye e Bwana aliwahi kuua na kumwaga damu na kufanya agano lolote la kupata utajiri, la kupata nguvu yoyote,
la kupata heshima yoyote.
la kupata heshima yoyote.
Ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye uovu wote wa uuaji waliofanya ili kupata viungo
Naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye huu uovu waliofanya ili kupata viungo
vya wanyama au vya wanadamu, ili kupata nguvu, mamlaka,
vya wanyama au vya wanadamu, ili kupata nguvu, mamlaka.
e Baba, na utajiri.
Ee Baba na utajiri.
Baba, ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye kila historia ya uuaji
Baba, naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye ile historia ya uuaji ambayo ilifanyika na ndugu yangu yeyote, ndugu wa damu yangu yeyote, ambao leo shetani anaitumia kama mlango wa kuiba, kuchinja na kuua.
ambayo ilifanyika na ndugu yangu yoyote, ndugu wa damu yangu yoyote, ambayo leo shetani anaitumia kama mlango wa kuiba, kuchinja na kuua. E Baba, kwa damu ya Yesu naomba rehema.
Ee Baba, kwa damu ya Yesu naomba rehema.
E Baba, kwa damu ya Yesu naomba rehema dhidi ya kila namna ya uchawi ambao uko kwenye familia yangu, damu ya baba yangu na mama yangu, damu ya mwenza wangu na damu za watoto wangu.
Ee Baba, kwa damu ya Yesu naomba rehema dhidi ya kila namna ya uchawi ambao uko kwenye familia yangu, damu ya baba yangu na mama yangu, damu ya mwenza wangu na damu za watoto wangu.
Ninaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai, nikiomba toba na rehema na msamaha dhidi ya maagano ya kichawi yaliyofanywa na kila ndugu wa damu ninazoziombea.
Ninaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai, nikiomba toba na rehema na msamaha dhidi ya maagano ya kichawi yaliyofanywa na kila ndugu yaliyofanywa na kila ndugu wa damu ninazoziombea.
Baba, ninaachilia damu ya Yesu nikiomba toba kwa ajili ya maagano ya kichawi yaliyoko kwenye msingi wa damu ya baba yangu na mama yangu, na kule ambako nimeolewa na kule ambako nilizaa watoto wangu.
Baba, ninaachilia damu ya Yesu nikiomba toba kwa ajili ya maagano ya kichawi yaliyoko kwenye msingi wa damu ya baba yangu na mama yangu, na kule ambako nimeolewa na kule ambako nilizaa watoto wangu.
Ninaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Ninaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Ninaomba toba na rehema na msamaha kwa ajili ya misingi ya maagano ya kichawi ambayo Mungu tuko juu yake.
Ninaomba toba na rehema na msamaha kwa ajili ya misingi na maagano ya kichawi ambao Mungu tuko juu yake.
Tunaomba Mungu rehemu na kusamehe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa kuwa neno lako linasema wala hawakuhutubia uuaji wao.
Baba, tunaomba uturehemu na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa kuwa Mungu neno lako linasema, wala hawakutubia uuaji wao.
Leo tumekuja kuhutubia uuaji wa kila namna uliofanyika toka kizazi cha kwanza mpaka cha nne.
Leo tumekuja kuhutubia uuaji wa kila namna uliofanyika toka kizazi cha kwanza mpaka cha nne.
Baba, tunakuomba samehe na kurehemu.
Baba, tunaomba samehe, rehemu.
Tumesimama sawasawa na neno lako e Bwana.
Tumesimama sawasawa na neno lako ee Bwana, tunatubia misingi ya maagano ya kichawi, tunatubia kila namna ya uchawi uliofanyika ndani ya familia, uliofanywa kwa watu ambao wako nje ya familia.
Tunatubia misingi ya maagano ya kichawi. Tunatubia kila namna ya uchawi uliofanyika ndani ya familia, uliofanywa kwa watu ambao wako nje ya familia. E Baba, tunakusihi kwa damu ya Yesu.
Ee Baba, tunakusihi kwa damu ya Yesu, tunaomba rehema kwa ajili ya uchawi ulioua watu wengine, ulioua destiny za watu, ulioua milango ya ndoa, ulioua akili za watu, ulioua viungo vya watu, ulioua mafanikio ya watu, kila namna ya uuaji ambao ulifanyika kupitia wachawi ambao wako kwenye familia yangu.
Tunaomba rehema kwa ajili ya uchawi ulioua watu wengine, ulioua destiny za watu, ulioua malango ya ndoa, ulioua akili za watu, ulioua viungo vya watu, ulioua mafanikio ya watu, kila namna ya uuaji ambao ulifanyika kupitia wachawi ambao wako kwenye familia yangu. Baba, leo nimekuja kwako, ninatubu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, leo nimekuja mbele zako, ninatubu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninasogeza mbele zako e Bwana, nikinyunyiza damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye kila aina ya uasherati ambao ulifanyika toka kizazi cha kwanza mpaka cha nne kupitia baba zetu waliotangulia kabla yetu, kwenye damu ya kule nilikoolewa na damu ya watoto wangu kule walikozaliwa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninasogeza mbele zako ee Bwana, nikinyunyiza damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye Kila aina ya uasherati ambao ulifanyika toka kizazi cha kwanza mpaka cha nne kupitia baba zetu waliotangulia kabla yetu, kwenye damu ya kule nilikoolewa na damu ya watoto wangu kule walikozaliwa, ninapeleka damu ya Yesu Kristo aliye hai, nikiomba toba na rehema na msamaha kwa ajili ya uasherati na vitu vingine, kwa ajili ya uasherati na vitu vya shetani, kwa ajili ya usherati na Marine Kingdom, kwa ajili ya usherati na mali, kwa ajili ya uasherati na mali, chochote kile ambacho ye Bwana kilikuwa ni tendo uasherati ambacho kilifanyika kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha nne, kwenye damu hizi ambazo naziombea leo, ee Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo natubia kila uasherati wa kichawi.
Ninapeleka damu ya Yesu Kristo aliye hai, nikiomba toba na rehema na msamaha kwa ajili ya uasherati na miungu mingine, kwa ajili ya uasherati na mashetani, kwa ajili ya uasherati na Marine Kingdom, kwa ajili ya uasherati wa mali, kwa ajili ya uasherati na mali, chochote kile ambacho Bwana kilikuwa ni tendo la uasherati ambacho kilifanyika kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha nne, kwenye damu hizi ambazo naziombea leo. E Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo natubia kila uasherati wa kichawi. Baba, ninaomba toba na rehema na msamaha kwa ajili ya wachawi walioachilia uasherati kwa watu ili wasumbuliwe na roho ya uasherati.
Baba, ninaomba toba, rehema na msamaha kwa ajili ya wachawi walioachilia uasherati kwa watu waliosumbuliwa na roho ya uasherati.
Baba, ninaachilia damu ya Yesu Kristo, ninaomba toba na rehema na msamaha kwa ajili ya kila namna ya uasherati, kwa kuwa neno lako linasema pia kutumikia miungu mingine ni kufanya uasherati, kuwa na tamaa ya mali ni uasherati, kufanya kitu chochote kuwa Mungu zaidi ya Mungu ni uasherati.
Baba, ninaachilia damu ya Yesu Kristo, ninaomba toba na rehema na msamaha kwa ajili ya kila namna ya uasherati, kwa kuwa neno lako linasema kwamba kuitumikia miungu mingine ni kufanya uasherati, kuwa na tamaa ya mali ni uasherati, kufanya kitu chochote kuwa Mungu zaidi ya Mungu ni uasherati.
E Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, leo tumesimama kwenye nafasi, tunatubia kila namna ya uasherati, tunaomba toba na rehema na msamaha kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Ee Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, leo tumetoka kwenye nafasi, tunatubia kila namna ya uasherati. Omba toba na rehema na msamaha kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
E Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, tunasimama mbele zako tena e Bwana, tukitubia dhambi ya wizi ambayo imefanyika kupitia uuaji ambao watu katika damu zetu waliua ili waibe nyota za watu, ili waibe utajiri wa watu, ili waibe heshima za watu, ili waibe baraka za watu.
Ee Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, tunasimama mbele zako tena ee Bwana, tukitubia dhambi ya wizi ambayo Mungu imefanyika kupitia uovu ambao watu katika damu zetu waliua, ili waibe nyota za watu, ili waibe utajiri wa watu, ili waibe heshima za watu, ili waibe baraka za watu.
Leo tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye kila kilichofanyika ili waweze kuiba e Bwana, kila walichoiba e Bwana, kupitia maagano waliofanya kupitia uuaji.
Leo Mungu, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye kila kilichofanyika, ili waweze kuiba, e Bwana, kila walichoiba, e Bwana, kupitia maagano waliofanya kupitia uuaji.
Leo Baba, tunaomba toba na rehema na msamaha dhidi ya kila walichoua ili waweze kuiba nyota, ili waweze kuiba nafsi, ili waweze kuiba personalities, ili waweze kuiba utajiri, ili waweze kuiba heshima, ili waweze kuiba viungo vya watu.
Leo Baba, tunaomba toba na rehema na msamaha dhidi ya kile walichokiua, ili waweze kuiba nyota, ili waweze kuiba nafsi, ili waweze kuiba personality, ili waweze kuiba utajiri, ili waweze kuiba heshima, ili waweze kuiba viungo vya watu.
Leo tunaachilia damu ya Yesu.
Leo tunaachilia damu ya Yesu, tunatubia huo uovu e Bwana, tunatubia huo uovu e Bwana, tunatubia huo uovu wa wizi ambao ulifanyika kupitia uuaji wa namna yoyote, wizi uliofanyika kupitia viungo walivyochukua kwenye miili ya watu, kupitia viungo walivyochukua
Tunatubia huo uovu e Bwana. Tunatubia huo uovu e Bwana. Tunatubia huo uovu wa wizi ambao ulifanyika kupitia uuaji wa namna yoyote, wizi uliofanyika kupitia viungo walivyochukua kwenye miili ya watu, kupitia viungo walivyochukua kwenye miili ya watu, kupitia maini walioiba, kupitia figo walizoiba, kupitia matumbo ya uzazi walioiba, kupitia moyo walioiba, kupitia viungo mbalimbali walivyoiba vya ndani, kupitia viungo vya nje walivyoiba, kupitia akili walizoiba, kupitia ubongo walioiba.
kupitia maini walioiba, kupitia figo walizoiba, kupitia matumbo ya uzazi walioiba, kupitia moyo walioiba, kupitia viungo mbalimbali walivyoiba vya ndani, kupitia viungo vya nje walivyoiba, kupitia akili walizoiba, kupitia ubongo walioiba.
Leo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunatubia kila namna ya wizi ambao ulifanyika na watu wa damu zetu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne.
Leo Baba, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunatubia kila namna ya wizi ambao ulifanyika na watu wa damu zetu, kizazi cha kwanza mpaka cha nne.
E Baba, tunaomba toba na rehema na msamaha kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Ee Baba, tunaomba toba na rehema na msamaha kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Baba wa milele, Mungu wa miungu, tunatubia kila wizi ambao wachawi kwenye familia na wachawi wowote kwenye maisha yetu ambao wameiba kwenye maisha yetu.
Baba wa milele, Mungu wa miungu, tunatubia kila wizi ambao wachawi kwenye familia na wachawi wote kwenye maisha yetu, ambao wameiba kwenye maisha yetu, ikiwa waliiba pesa zetu kichawi, ikiwa waliiba mali zetu kichawi, ikiwa waliiba hatua zetu kichawi, ikiwa waliiba akili zetu kichawi, ikiwa waliiba nyota zetu kichawi, ikiwa waliiba hatua zetu kichawi, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye kila namna uchawi uliofanyika.
Ikiwa waliiba pesa zetu kichawi, ikiwa wameiba mali zetu kichawi, ikiwa waliiba hatua zetu kichawi, ikiwa waliiba akili zetu kichawi, ikiwa waliiba nyota zetu kichawi, ikiwa waliiba hatima zetu kichawi, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye kila namna ya uchawi uliofanyika. Wakaiba kitu chochote kwenye maisha yetu, wakaiba mali zetu, wakaiba nyota za utajiri, wakaiba nyota za kibali, wakaiba nyota za ndoa.
Wakaiba kitu chochote kwenye maisha yetu, wakaiba mali zetu, wakaiba nyota za utajiri, wakaiba nyota za kibali, wakaiba nyota za ndoa.
Leo tunaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Leo tunaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Baba, tunatubu na kuungama kwako kila namna ya uchawi uliofanyika kwa siri na kwa wazi kwa ajili ya kutuibia chochote.
Baba, tunatubu na kuungama kwako kila namna uchawi uliofanyika kwa siri na kwa wazi, kwa ajili ya kutuibia chochote.
Tunaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye huo uchawi wa wizi waliofanya, uchawi wa kuiba fedha, uchawi wa kuiba biashara, uchawi wa kuiba mitaji, uchawi wa kuiba furaha, uchawi wa kuiba amani, uchawi wa kuiba mafanikio, uchawi wa kuiba afya.
Tunaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye huo uchawi wa wizi waliofanya, Uchawi wa kuiba fedha, uchawi wa kuiba biashara, uchawi wa kuiba mitaji, uchawi wa kuiba furaha, uchawi wa kuiba amani, uchawi wa kuiba mafanikio, uchawi wa kuiba afya.
Leo tunaachilia damu ya Yesu.
Leo tunaachilia damu ya Yesu, tunatubia kila namna ya uchawi ambao ulifanywa na watu wa damu zetu, kuiba vitu chochote au kuibia watu vitu kitu chochote ambao sio pamoja nasi, kwa moja pamoja nasi.
Tunatubia kila namna ya uchawi ambao ulifanywa na watu wa damu zetu kuiba kitu chochote au kuibia watu kitu chochote ambao sio damu moja pamoja nasi. Baba, tunakusihi rehemu na kusamehe. Baba, tunakusihi rehemu na kusamehe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Baba, tunakusihi samehe. Baba, tunakusihi kusamehe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hichi kipengele cha uasherati ambacho nataka nikiweke wazi kwako.
Amen.
Katika eneo ambalo adui amefanikiwa sana kuiba kwenye maisha yetu ni kupitia uzinzi, uasherati na zinaa. Kila mtu anapofanya tendo la ndoa na mtu yoyote nje ya ndoa au akiwa amefanya akiwa kwenye ndoa akatoka akaenda kufanya nje ya ndoa, kuna transactions zinafanyika. Kwanza kuna soul tie, na kazi ile soul tie ni kwa ajili ya kutengeneza njia ya kuweza kufanya transaction. Hakuna tendo la ndoa linapofanyika mahali popote kusipokuwa na kitu kinachoingia na kutoka. Kwa hiyo ina maana kuna vitu ambavyo shetani anatumia, anaiba kwa watu kupitia haya maagano ya uasherati. Kwa hiyo ina maana kwenye kizazi cha kwanza mpaka cha nne vitu ambavyo walikuwa wanavifanya, uasherati wote walikuwa wanafanya, kuna transactions zilikuwa zinafanyika. Unapoenda benki kuna wanaoenda kuchukua pesa na kuna wanaotoa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui anachofanya, kuna maana anatumia njia kubwa sana ya uasherati kwa sababu kuna transactions zinafanya. Ndio maana ushangaa kuna watu ambao kuna mahusiano waliingia tu, mara vitu vyao vimepotea. Kwa sababu kumbuka wale watu ambao wanakuja kwenye maisha yako sio wote ambao kuna ambao wanakuja kweli shetani anawavuta na kwa ajili ya tamaa na kitu chochote, lakini hakuna uovu wote unafanyika pasipo kuwa na transaction yoyote ya uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana sehemu ya watu wengi nafsi zao ziko scattered. Kuna sehemu ya nafsi yako ilichukuliwa na Juma, kuna sehemu ya nafsi yako ilichukuliwa na John, na hiyo sehemu ya nafsi yako yamkini amechukua sehemu ya uchumi wako, yamkini amechukua sehemu ya ndoa, mwingine amechukua sehemu ya biashara, mwingine amechukua sehemu ya amani, mwingine amechukua sehemu ya, kwa sababu nafsi ni diversity, imegawanyika kwenye vitu vingi. Kwa hiyo unakuta mazingira mengi ambayo ulipita ukifanya tokea ukiwa ujana wako, unapita ukifanya uzinzi wa uasherati na zinaa, au baba zetu walipita, kumbuka tulivyokuwa kwenye viuno vyao walikuwa wanafanya, tulikuwa tunashiriki nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vile walikuwa wanafanya ile sehemu za nafsi za watu, it was scattered. Ndio maana Mungu anasema nitawakusanya kila mahali mlipotawanywa. Kinachokusanywa ni nini? Nafsi za watu zimetawanywa. Watu wote ambao umewahi kuwa na mahusiano nao, iwe unakumbuka au hakuwakumbuki, au baba zako walifanya au maagano walifanya na mizimu na miungu, kuna sehemu ya nafsi za watu zilichukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nafsi inaweza kuchukuliwa kipengele maanisha fundisha hapo nyuma. Sasa tunapoingia kwenye hili eneo, make sure that you pray so hard, kwa sababu mara nyingi hujuma zilifanyika hapa. Na hichi ni kipengele ambacho kanisa halifundishi watu, lakini asilimia kubwa watu wamekuwa scattered kupitia hii sehemu ya uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nataka niongezee hapa, kuna gari ulikuwa unalipendaga sana, lile gari likapata ajali, lile gari likapata ajali likaba written off.
Baba, katika jina la Yesu, katika
Ile gari kwa sababu ulikuwa umejiconnect nalo, ina maana ile gari lilipoondoka limeondoka na sehemu ya nafsi yako. Remember that. Kwa hiyo unaposema kushughulikia uasherati ni pamoja na vitu ambavyo uliwahi kuvipenda kuliko Mungu, ukavifanya kuwa Mungu na havipo. Na leo kuna sehemu ya nafsi yako iliondoka na vile vitu. Kwa hiyo tunaposhughulikia uasherati, tunaenda kushughulikia wizi uliofanyika kupitia uasherati uliofanywa. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu,
Baba, na Yesu katika
ninanyenyekea mbele zako Mungu wa mbingu kwa damu ya Yesu. Ninatubia kila aina ya uasherati
ya kila aina
ambao ulifanywa na kizazi cha kwanza mpaka cha nne, na ambao mimi mwenyewe pia nimeufanya
ambao ulifanywa na kizazi cha kwanza mpaka ambao pia mimi mwenyewe nimefanya tokea ujana wangu mpaka hapa nilipo.
tokea ujana wangu mpaka hapa nilipo. Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ninakusihi urehemu na kusamehe dhidi ya sehemu ya nafsi yangu iliyochukuliwa kupitia uasherati ambao nimefanya na watu ambao nimekuwahi kukutana nao na vitu ambavyo nimewahi kuvipenda kuliko wewe.
Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ninakusihi na kusamehe sehemu ya nafsi yangu iliyochukuliwa kupitia uasherati ambao nimefanya na watu ambao nimewahi kukutana nao,
Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ninakuomba unirehemu mimi pamoja na vizazi vilivyopita kabla yangu
vitu ambavyo nimewahi na kuomba pamoja na vizazi vilivyopita kabla yangu, dhidi ya uasherati tuliofanya kwa miungu mingine na mashetani na vitu tulivyovipenda kuliko Mungu.
dhidi ya uasherati tuliofanya kwa miungu mingine na mashetani na vitu tulivyovipenda kuliko Mungu. Leo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninatubu dhidi ya kila nilichowahi kukipoteza na kila ambacho wazazi wangu waliwahi kukipoteza, na kila ambacho baba zangu waliotangulia kabla yetu waliwahi kukipoteza kwa sababu ya uasherati.
Leo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, dhidi na kile ambacho na kile ambacho wazazi wangu kile ambacho baba zangu waliotangulia kabla yetu walipoteza kwa sababu ya uasherati,
Na pasipo kujua, e Bwana, kuna vitu viliibiwa kupitia huo uasherati.
na pasipo kujua, ee Bwana, kuna vitu viliibiwa kupitia uasherati.
Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, tunaomba rehema na toba, e Bwana, kwa namna mbalimbali ambavyo Bwana tumekuwa scattered na watu wameondoka kwenye maisha yetu na sehemu za nafsi zetu na sehemu za baraka zetu.
Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, tunaomba rehema na toba, ee Bwana, kwa namna mbalimbali ambapo tumekuwa scattered na watu wameondoka kwenye maisha yetu na sehemu za nafsi zetu na sehemu za baraka zetu.
Nasi e Bwana, leo tumekuja mbele zako, tunatubia uovu huu e Bwana, dhidi ya kila wizi ambao shetani aliufanya kupitia watu walioleta kwenye maisha yetu, tukizani ni watu sahihi waliokuwa na nia ya kutuoa, waliokuwa na nia ya kuwa na mahusiano na sisi vema, lakini nia yao ni kwa ajili ya kutumika mlango wa kutuibia.
Ee Bwana, tunakuja mbele zako, tunatubu dhidi ya ambao shetani alifanya kupitia watu walioweka kwenye maisha yetu, wakisema ni watu sahihi walio na nia ya kutuoa, walikuwa na nia ya kuwa na mahusiano na sisi, ilikuwa ni kwa ajili ya kutumika kwa mlango.
E Baba, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninatubu dhidi ya kila kilichoibiwa kwenye maisha yangu kwa sababu ya uasherati niliyofanya, kwa sababu ya uzinzi niliyofanya na hao watu waliokuja kwenye maisha yangu, na hivyo vitu nilivyovifanya kuwa Mungu kwenye maisha yangu, na miungu ambayo tumeitumikia tukafanya uasherati nayo.
Ee Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, ninatubu dhidi ya kila kilichoibiwa kwenye maisha yangu kwa sababu ya uasherati niliyofanya, kwa sababu ya uzinzi niliyofanya na hao watu waliokuja kwenye maisha yangu, na hivyo vitu nilivyovifanya kwa Mungu kwenye maisha yangu, na miungu ambayo nimeitumikia nikafanya uasherati nayo.
E Baba, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, nimekuja kwako, ninaomba toba.
Ee Baba, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, nimekuja kwako, ninaomba toba.
E Mungu, tunakuomba kwa kadri ya wingi wa rehema zako.
Ee Mungu, tunakuomba kwa kadri ya wingi wa rehema zako, tunakuomba Bwana, ee Bwana rehema na kusamehe.
Tunakuomba e Bwana rehemu na kusamehe. Tunakuomba e Bwana rehemu na kusamehe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Baba, tunaomba rehema na kusamehe damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
E Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, neno lako linasema ulikuwa ndani yako ulipoenda kuangikwa msalabani, nami kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa imani nikiwa ndani ya Kristo Yesu, akiwa anaelekea msalaba, imeandikwa, alichukua ile hati iliyoandikwa kunishtaki na mashtaka yake yote na hukumu zake zote akazigongomelea msalabani.
neno lako linasema tulikuwa ndani yako ulipokuwa unaenda kuangikwa msalabani. Nami kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa imani nikiwa ndani ya Kristo Yesu akiwa anauelekea msalaba, imeandikwa alichukua ile hati iliyoandikwa kutushtaki na mashtaka yake yote na hukumu zake zote akazigongomelea msalabani. Leo e Bwana, kwa damu ya Yesu, tukiwa kwenye mahakama yako, umesema wewe ni mwaminifu na wa haki.
Leo ee Bwana, kwa damu ya Yesu, tukiwa kwenye mahakama yako, umesema wewe ni mwaminifu na wa haki, tukiziungama dhambi zetu unatusamehe na wala maovu yetu hauyakumbuki tena.
Tukiziungama dhambi zetu na tusamehe, na wala maovu yetu yakumbuki tena. Tulikuwa ndani ya Yesu Kristo alipotangaza msamaha kwa ajili yetu, sawasawa na Wakolosai 2:13.
Ulikuwa ndani ya Yesu Kristo alipotangaza msamaha kwa ajili yetu, sawasawa na Kolosai 2:13.
Na baada ya kutangaza msamaha tukiwa ndani yake kwa imani,
Na baada ya kutangaza msamaha tulikiwa ndani yake kwa imani, sawasawa na Kolosai 14, ndipo Yesu Kristo
sawasawa na Wakolosai 14, ndipo Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai alipochukua ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki dhidi ya uuaji wowote, dhidi ya uchawi wowote, dhidi ya uasherati wowote, dhidi ya wivi wowote, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti iliyomwagika pale Calvary.
alipoichukua ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki dhidi ya uuaji wowote, dhidi ya uchawi wowote, dhidi ya uasherati wowote, dhidi ya wizi wowote, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti iliyomwagika pale Kalvari.
Maana imeandikwa, aliposulubiwa tulisulubiwa pamoja naye.
Maana imeandikwa, aliposulubiwa
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
tulisulubiwa pamoja naye, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Leo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, Baba, naomba na ikakumbukwe kwamba Yesu alipoangikwa msalabani, ile hati ya mashtaka
Leo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, Baba, naomba na ikakumbukwe kwamba Yesu alipoangikwa msalabani, ile hati ya mashtaka
na hukumu zake zote zilipoangikwa pale msalabani pamoja na Kristo, ziliangikwa pamoja nikiwa ndani yake, ziliangikwa nikiwa pamoja naye, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
na hukumu zake zote ziliangikwa pale msalabani, ziliangikwa ikiwa ndani yake, ziliangikwa ikiwa pamoja naye, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, na hukumu zote zilizokuwa nahukumiwa kwa sababu ya uuaji, kwa sababu ya uchawi wowote, kwa sababu ya uasherati wowote, kwa sababu ya wizi wowote uliofanyika toka kizazi cha kwanza mpaka cha nne, na damu zote zilizoziombea saa hii iliandikwa pale msalabani.
Na hukumu zote nilizokuwa tunahukumiwa kwa sababu ya uuaji, kwa sababu ya uchawi wowote, kwa sababu ya uasherati wowote, kwa sababu ya wivi wowote uliofanyika toka kizazi cha kwanza mpaka cha nne, na damu zote ninazoziombea sahihi ziliangikwa pale msalabani. Nami sahi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai ninasimama mbele zako e Bwana, nikishukuru kwa kunipa nafasi ya kuendesha kesi.
Na mimi sahi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninasimama mbele zako Bwana, nikishukuru kwa kunipa nafasi ya kuendesha kesi, nami natangaza na kutamka, kwa kuwa nilikuwa ndani ya Kristo Yesu alipokuwa ameangikwa msalabani, kwa kuwa nilikuwa ndani ya Kristo Yesu alipokuwa anazifuta hati za mashtaka juu yetu, kwa kuwa nilikuwa ndani ya Yesu Kristo alipokuwa anazifuta hukumu za hayo mashtaka.
Nami natangaza na kutamka, kwa kuwa nilikuwa ndani ya Kristo Yesu alipokuwa ameangikwa msalabani, kwa kuwa nilikuwa ndani ya Yesu Kristo alipokuwa anazifuta hati za mashtaka juu yetu, kwa kuwa nilikuwa ndani ya Yesu Kristo alipokuwa anazifuta hukumu za hayo mashtaka. Saa hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti iliyosimama kwenye kiti cha enzi cha kuhani mkuu Yesu Kristo, ninafuta hizo hati zote Zilizoandikwa kunishtaki, ambazo shetani anatushtaki usiku na mchana, akipinga tusifanyikiwe, akipinga tusirudishiwe haki zetu.
Saa hii kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti iliyosimama kwenye kiti cha enzi cha kuhani mkuu Yesu Kristo, ninafuta Hizo hati zote zilizoandikwa kunishtaki, ambazo shetani anatushtaki usiku na mchana, akipinga na tusifanikiwe, akipinga tusirudishiwe haki zetu.
Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, ni kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani, ninaiachilia hiyo damu sahihi.
Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, ni kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani, ninaiachilia hiyo damu sahihi.
Nafuta hati zote za mashtaka, nazifuta kwa damu ya Yesu.
Nafuta hati zote za mashtaka, nazifuta kwa damu ya Yesu.
Hati za mashtaka za uuaji, hati za mashtaka za uchawi, hati za mashtaka za uasherati, hati za mashtaka za wivi, nazifuta kwa damu ya mwana kondoo.
Hati za mashtaka za uuaji, hati za mashtaka za uchawi, hati za mashtaka
Tunazifuta kwa damu ya mwana kondoo.
nazifuta kwa damu ya mwana kondoo.
Tunazifuta kwa damu ya mwana kondoo.
Tunazifuta kwa damu ya mwana kondoo.
Tunazifuta na hukumu zake zote ambazo shetani alizishikilia kinyume chetu, akituhukumu tusifanyikiwe, akituhukumu tusiolewe, akituhukumu tusipige hatua, akituhukumu tufe mapema, akituhukumu tukifanya biashara tusipate faida, akituhukumu tusipate amani, akituhukumu watoto wetu wasifanyikiwe.
Tunazifuta kwa damu ya mwana kondoo. Tunazifuta na hukumu zake zote ambazo shetani alizishikilia kinyume chetu, akituhukumu tusifanikiwe, akituhukumu tusiolewe, akituhukumu tusipige hatua, akituhukumu tufe mapema, akituhukumu tukifanya biashara tusipate faida, akituhukumu tusipate amani, akituhukumu
Tunaiachilia damu ya mwana kondoo. Tunafuta hati za mashtaka zote na hukumu zote zinazosomeka kwenye kiti cha hukumu
watoto wetu wasifanikiwe. Naachilia damu na hukumu zote zinazotumika kwenye kiti cha hukumu mbele za Mungu aliye hai,
mbele za Mungu aliye hai, aliye hakimu mkuu
aliye hakimu mkuu
wa maungamo yetu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
wa maungamo yetu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
E Bwana, tumeungama sawa sawa na ulivyoelekeza dhidi ya uuaji wote, dhidi ya uchawi wowote, dhidi ya uasherati wowote, dhidi ya wivi wowote uliofanywa toka kizazi cha kwanza mpaka cha nne.
Bwana, tumeungama sasa na ulivyoelekeza dhidi ya uuaji wote, dhidi ya uchawi wowote, dhidi ya uasherati wowote, dhidi ya wizi wowote uliofanywa kutoka kizazi cha kwanza mpaka cha nne.
Baba, kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba leo zikatupiliwe mbali hati zote za mashtaka na adhabu zote tulizokuwa tunaadhibiwa
Baba, kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba leo zikatupiliwe mbali hati zote za mashtaka na adhabu zote tulizokuwa tunaadhibiwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na ndipo sahihi, e Bwana, kwa damu ya Yesu tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye nafasi ya ukuhani kwenye familia
Na ndipo sahihi Bwana, kwa damu ya Yesu tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye nafasi ya kuhani kwenye familia iliyofanyiwa maagano kwa miungu mingine, iliyotolewa kiagano kwa miungu mingine, kwa wachawi, kwa waganga.
iliyofanyiwa maagano kwa miungu mingine, iliyotolewa kiagano kwa miungu mingine, kwa wachawi, kwa waganga. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo tunaitubia hii nafasi ya ukuhani.
Baba, kwa damu ya Yesu Kristo tunaitubia nafasi ya kikuhani.
Tunaomba Mungu rehemu na kusamehe dhidi ya baba zetu walioitoa hii nafasi ya ukuhani kwa mashetani, walioitoa kiagano kwa mashetani, walioitoa kiagano kwa mizimu, walioitoa kiagano kwa wachawi, waliotoa kiagano kwa waganga.
Tunaomba Mungu arehemu na tusamehe dhidi ya baba zetu waliotoa nafasi ya kuhani kwa mashetani, waliotoa kiagano kwa mashetani, waliotoa kiagano kwa mizimu, waliotoa kiagano kwa wachawi, waliotoa kiagano kwa waganga.
Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo dhidi ya kila agano la giza lililofanyika kuiuza hii nafasi ya kiagano ya kikuhani kwenye familia.
Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo dhidi ya kila agano la giza lililofanyika kuiuza nafasi ya kiagano ya kikuhani kwenye familia kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunaiachilia damu ya Yesu Kristo tukiungama na kutubu,
Samia.
tukiungama na kutubu dhidi ya kila agano lililofanyika kuiuza nafasi ya ukuhani kwenye familia, kuiuza nafasi ya ukuhani kwenye familia. Tunaitubia kwa damu ya Yesu Kristo.
Kuiuza nafasi ya kuhani kwenye familia tunaitubia kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunatubu kwa damu ya Yesu Kristo dhidi ya maagano yaliyofanywa ya damu za watu, ya damu za wanyama, ya damu za ndege, ya damu za kila kiumbe kilichoko baharini, kilichotolewa kama agano ya kuuza hizi nafasi kwa miungu mingine.
Tunaitubu kwa damu ya Yesu Kristo dhidi ya maagano yaliyofanywa ya damu za watu, ya damu za wanyama, ya damu za ndege, ya damu za kila kiumbe kilichoko baharini kilichotolewa kama agano ya kuuza hizi nafasi kwa miungu mingine.
Tunaachilia damu ya Yesu, tunaomba toba.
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 E Bwana, tunaomba rehemu na kusamehe.
Ee Bwana, tunaomba rehema na kusamehe.
E Baba, tunaomba rehemu na kusamehe.
Ee Baba, rehema na kusamehe.
Na sai kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunaiachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwa ajili ya nafasi ya kifalme ya familia iliyouzwa kwa mashetani na miungu, iliyouzwa kwa mapepo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunaiachilia damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya nafasi ya kifalme ya familia iliyoundwa kwa mashetani na miungu, iliyoundwa kwa mapepo.
Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo aliye hai dhidi ya nafasi ya kifalme ya familia ambao ndugu zetu katika familia walinunua hii nafasi waitumie wao wenyewe.
Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo aliye hai dhidi ya nafasi ya kifalme ya kifamilia ambao ndugu zetu katika familia walinunua nafasi waitumie wao wenyewe.
Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye nafasi ya ufalme ya kifamilia, nafasi ya utajiri, nafasi ya heshima, nafasi ya baraka, Nafasi ya influence ambayo kwenye familia kuna watu wa binafsi waliozichukua hizo nafasi, wazitumie kwa manufaa yao, wazitumie kwa ajili ya watoto wao, wazitumie kwa ajili ya nyumba zao.
Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo kwenye nafasi ya ufalme wa kifamilia, nafasi ya utajiri, nafasi ya heshima, Ya baraka, nafasi ya influence ambayo kwenye familia kuna watu wa binafsi waliozichukua hizo nafasi, wazitumie kwa manufaa yao, wazitumie kwa ajili ya watoto wao, wazitumie kwa ajili ya nyumba zao.
Tunaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye kila nafasi ya kifalme kwenye familia, kwenye kila nafasi ya kiuchumi ya kifamilia, kwenye kila nafasi ya influence kwenye familia, kwenye kila nafasi ya utajiri kwenye familia iliyouzwa kiagano, iliyonunuliwa kiagano, kwa kuua mtu yoyote, kwa kuua ng'ombe, kwa kuua mbuzi, kwa kuua watoto wachanga.
Tunaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye kila nafasi ya kifalme kwenye familia, kwenye kila nafasi ya kiuchumi kwenye kifamilia, kwenye kila nafasi ya influence kwenye familia, kwenye kila nafasi ya utajiri kwenye familia iliyouzwa kiagano, iliyonunuliwa kiagano, kwa kuua mtu yeyote, kwa kuua ng'ombe, kwa kuua mbuzi, kwa kuua watoto wachanga.
Tunaachilia damu ya Yesu Kristo dhidi ya kila kafara iliyotolewa ili kufanya agano ya mtu yeyote kwenye familia, kununua nafasi za ukuu kwenye familia ili azitumie yeye mwenyewe.
Tunaachilia damu ya Yesu Kristo dhidi ya kila kafara iliyotolewa ili kufanya agano ya mtu yeyote kwenye familia, kununua nafasi za kuuza kwenye familia ili azitumie yeye kwenye mwenyewe.
Tunatubu na kuungama kwa damu ya Yesu dhidi ya agano lolote alilofanya kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Tunatubu na kuungama kwa damu ya Yesu dhidi ya agano lolote alilofanya kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Baba, tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwa mtoto yoyote wa kwake anayemtumia kama madhabahu kwa ajili ya kupata utajiri, kwa ajili ya kupata mali, kwa ajili ya kupata influence, kwa ajili ya kuvuta utajiri wa familia.
Baba, tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwa mtoto yeyote wa kwako anayemtumia kama madhabahu kwa ajili ya kupata utajiri, kwa ajili ya kupata mali, kwa ajili ya kupata influence, kwa ajili ya kuvuta utajiri wa familia.
Baba, ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwa mtu yoyote kwenye familia ambaye yuko katika hali ya disorder, anayetumiwa kipepo, anayetumiwa kiagano kama nguvu ya utajiri kwa watu wa binafsi kwenye familia, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Baba, naachilia damu ya Yesu Kristo kwa mtu yeyote kwenye familia ambaye yuko katika hali ya disorder, ambaye anatumiwa kipepo, anayetumiwa kiagano kama nguvu ya utajiri kwa binafsi kwenye familia, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, yeyote yule kwenye familia aliyegeuza kuwa ndondocha, aliyegeuza kuwa disorder kwa ajili ya mtu yeyote kupata utajiri, kwa ajili ya watu kuchukua nyota yake, kwa ajili ya watu kuchukua utajiri wake, kwa ajili ya watu kuchukua mali yake.
Yeyote yule kwenye familia aliyegeuzwa kuwa ndondocha, aliyegeuzwa kuwa disorder kwa ajili ya mtu yoyote kupata utajiri, kwa ajili ya watu kuchukua nyota yake, kwa ajili ya watu kuchukua utajiri wake, kwa ajili ya watu kuchukua mali yake. Baba, ninaachilia damu ya Yesu dhidi ya hilo agano alilolifanya na dhidi ya hilo patano alilolifanya na dhidi ya hicho kiapo alichoapa.
Baba, ninaachilia damu ya Yesu dhidi ya hilo agano alilolifanya na dhidi ya hii patano alilolifanya na dhidi ya hicho kiapo walichoapa.
Baba, ninaachilia damu ya Yesu.
Baba, naachilia damu ya Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya nguvu ya hilo agano, ninaungama kwa ajili ya hilo agano na hao watu madhabahu waliotumika kwa ajili ya kupata utajiri, kwa ajili ya kupata amani.
Ninaomba toba kwa ajili ya nguvu ya hilo agano. Ninaungama kwa ajili ya hilo agano na hao watu madhabahu wanaotumika kwa ajili ya kupata utajiri, kwa ajili ya kupata mali. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo madhabahu mtu inayotumika kwenye hiyo familia, inayotumika kwenye huo ukoo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, na kusababisha tuko katika hali mbaya, na kusababisha tunateseka kiuchumi.
Ninaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo madhabahu inayotumika kwenye hiyo familia, inayotumika kwenye huo ukoo, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, na kusababisha tuko katika hali mbaya na kusababisha tunateseka kiuchumi.
Baba, kwa damu ya Yesu rehemu na kusamehe.
Baba, kwa damu ya Yesu Kristo rehemu na kusamehe.
Baba, kwa damu ya Yesu rehemu na kusamehe.
Baba, kwa damu ya Yesu Kristo rehemu na kusamehe.
Baba, kwa damu ya Yesu rehemu na kusamehe.
Baba, kwa damu ya Yesu Kristo rehemu na kusamehe.
Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye kila kiungo kilichotolewa kwenye madhabahu za giza kwa ajili ya kupata mali, kwa ajili ya kupata utajiri, kwa ajili ya kupata heshima, kwa ajili ya kupata influence yoyote, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye kila kiungo kilichotolewa kwenye madhabahu za giza kwa ajili ya kupata mali, kwa ajili ya kupata utajiri, kwa ajili ya kupata heshima, kwa ajili ya kupata influence yoyote, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Yeyote aliyeenda kwenye madhabahu za waganga, yeyote aliyeenda kwenye madhabahu za mashetani akapewa masharti kwamba lazima atoe kiungo kiagano, akatoa kiungo cha ndugu yoyote kwenye familia, akatoa kiungo cha watoto wake kwenye familia.
Yeyote aliyeenda kwenye madhabahu za waganga, yeyote.
Baba, tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya maagano yaliyofanyika kwenye familia kupitia viungo vya wanadamu, kupitia viungo vya wanyama, kupitia viungo vya wanyama. Baba, tunaachilia damu ya Yesu, tunatubia hayo maagano. Tunaomba toba na rehema na msamaha. Tunaomba toba na rehema na msamaha. E Mungu rehemu, samehe. E Baba rehemu, samehe. E Baba rehemu, samehe. Mungu wetu tunajua ni mwaminifu na wa haki. Tunapoziungama dhambi zetu unatusamehe, tunapoungama uovu wetu unatusamehe. Tunatubia maagano yote ya kichawi, tunatubia maagano yote ya kichawi, tunatubia maagano yote ya kichawi, tunatubia maagano yote ya kichawi yaliyofanywa kupitia watoto wachanga, yaliyofanywa kupitia wazaliwa wa kwanza, yaliyofanywa kupitia watoto wa kike, yaliyofanywa kupitia matumbo ya uzazi, yaliyofanywa kupitia viungo vya mwili. Baba, tunaachilia damu ya Yesu Kristo yaliyofanywa kupitia damu za watu kwenye familia Walizokunywa, kupitia damu za watu walizokunywa, kupitia damu za wanyama wanazokunywa. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye maagano yaliyosimama kwenye familia, kwenye maagano yaliyoachiliwa kwenye misingi ya familia, yaliyosimamiwa na wachawi kwenye familia. Baba, tunatubu na kuomba rehema dhidi ya hayo maagano yanayoendesha familia, yanayotesa familia, yanayompa shetani uhalali kisheria kutesa familia, yanampa shetani uhalali kisheria kushikilia nafsi za watu kwenye familia. Baba, tunakusii rehemu samehe. Baba, tunakusii rehemu samehe. Baba, tunakusii rehemu samehe. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo maagano, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo mapatano, tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunanyunyiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tukitubu na kuungama kwako e Bwana, tukitubu na kuungama kwako e Bwana, tukikusihi kwa kadri ya wingi wa rehema zako Yesu, uingilie kati e Bwana, ili ya maagano yasiendelee kutenda kazi, hizi ya maagano yasiendelee kusimama, ili ya maagano yasiendelee kuwa na nguvu, ili ya maagano yasiendelee kutawala, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu tunakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu na wake. Tumeungama maovu yetu na makosa yetu, tumeungama udhalimu wetu, tukiamini kabisa Bwana umetusamehe na maovu yetu utayakumbuka tena, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sema Baba, katika jina la Yesu. Naomba mtu mmoja afuate nyuma yangu. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu.
Asante kwa kuwa ni mwaminifu na wa haki. Asante kwa kuwa umesikia maombi yangu. Asante kwa kuwa umesikia dua yangu.
Asante kwa kuwa umesikia dua yangu.
Asante kwa kuwa utatuweka huru
Asante kwa kuwa utatuweka huru
dhidi ya misingi ya maagano mabaya
dhidi ya misingi ya maagano mabaya
ambayo tumejengwa juu yake,
ambayo tumejengwa juu yake,
ambayo shetani anatumia kisheria kwa ajili ya
ambayo shetani anatumia kisheria kwa ajili ya
kutupinga
kutupinga,
ili tusiweze kupokea kwako
ili tusiweze kupokea kwako
na kutembea kwa ushindi.
na kutembea kwa ushindi.
Asante Mungu wetu kwa kuwa tunaamini kabisa
Asante Mungu wetu kwa kuwa tunaamini kabisa
kwa kuwa umetusamehe
kwa kuwa umetusamehe
kila tulichoibiwa,
kila tulichoibiwa,
kila tulipotawanyika,
kila tulipotawanyika,
utaenda kutukusanya tena
utaenda kutukusanya tena
kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Na kabla tujatoka mbele zako e Bwana,
Na kabla sijatoka mbele zako e Bwana,
tunaomba ulinzi wa kiungu.
tunaomba ulinzi wa kiungu,
Tunaomba ulinzi wa kiungu wa kutulinda rohoni
tunaomba ulinzi wa kiungu wa kutulinda rohoni
na kutulinda mwilini,
na kutulinda mwilini
kinyume na roho zote zinazofuatilia kupinga hayo maagano yasivunjwe,
dhidi ya
kinyume na kila roho
kinyume na kila roho
zinazopinga
zinazopinga
tusifunguliwe kwenye hayo maagano.
tusifunguliwe kwenye hayo maagano.
Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunaomba divine protection
Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunaomba divine protection
kupitia damu yako na jina lako na moto wako kwenye kila kinachotuhusu
kupitia damu yako na jina lako na moto wako kwenye kila kinachotuhusu,
na watu wanaotuhusu
wana watu wanaotuhusu
na mazingira yote yanayotuhusu,
na mazingira yote yanayotuhusu,
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti,
kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti,
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa tunaamini kabisa
Asante Bwana Yesu kwa kuwa tunaamini kabisa mkono wako upo juu yetu kwa ajili ya kutusaidia
mkono wako uko juu yetu kwa ajili ya kutusaidia kutoka kwenye hayo maagano
kutoka kwenye hayo maagano
na kila uteka tuliotekwa
na kila uteka tuliotekwa
na kila shimo tulikowekwa
na kila shimo tulipowekwa
na kila gereza tulikofungiwa.
na kila gereza tulipofungiwa.
Asante Bwana Yesu
Asante Bwana Yesu
kwa rehema zako na uaminifu wako.
kwa rehema zako na uaminifu wako.
Ninatoka kwenye mahakama yako nikiwa na uhakika kabisa ya kwamba Bwana,
Ninatoka kwenye mahakama yako nikiwa na uhakika kabisa Bwana
kwamba umetusikia
kwamba umetusikia
na kwamba umetujibu
na kwamba umetujibu
kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujatoka kwenye court of heaven, nilikuwa natamani kama Mungu umpeleka
Amen.
Amen.
sadaka ya maneno yako mbele za Mungu, kama una sadaka yote tu attach. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi sana kama hata kama una shilingi 500, 200.
Amen.
Yaani ina maana ya wakati tunapoomba maombi ya toba hivi, connect with sadaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tende mbele za Mungu, peleka moyo wako mbele za Mungu, mwambie Mungu nakushukuru kwa yale ambayo umenitendea, nami na connect maombi haya na dua hii na sadaka yangu mbele zako.
Amen.
Alafu tutaitoa kwenye court. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa maneno yako, mimi nitakuongoza kuitoa kwenye court. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tazama tunakuja mbele zako Mungu, hatuna cha kukulipa wala kukurudishia. Asante kwa matendo yako makuu na ajabu na ya kutisha mno uliyotutendea Bwana siku ya leo. Asante kwa kutusikia, asante kwa kutujibu. Nasi Mungu hatujaja mbele zako mikono mitupu. Tumekuja na sadaka zetu e Bwana. Tunakusihi kwa kadri ya wingi wa rehema zako zitakabali sadaka za mioyo yetu. Takabali sadaka zilizoko mikononi mwetu. Tunazinyunyuzia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaziconnect na damu ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakusihi kwa kadri ya wingi wa rehema zako. Tumekuja mbele zako Mungu, tunaomba ukazitakabali sadaka zetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tunakuomba ukatakabali, tunakuomba ukatakabali, tunakuomba utakabali. Sawa sawa na neno lako e Bwana ukatakabali, sawa sawa na neno lako Bwana ukatakabali, kwa ajili ya utukufu wako kwa jina lako e Bwana ukatakabali, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mungu tazama, naunganisha sadaka za watoto wako wote hawa na ya kwangu, na wote watakaoungana na maombi haya online kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Neno lako linasema kwenye Zaburi ya 96 mlango wa 8, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkaingie mahakama yake. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tunatazama Mungu wa neema, tunaunganisha maombi yetu na dua zetu na sadaka hizi mbele zako Bwana. Sasa na neno lako katika Zaburi ya 96 mlango wa 8, tumekuja kwenye mahakama yako kuomba Bwana, lakini hatujaja mikono mitupu. Tumekuja pia na sadaka zetu, tukiungamanisha pia na maombi yetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wako. Leo tumeenda kwenye level ya kwanza, kesho tunaingia kwenye level nyingine ya kurudisha chochote kile walichochukua wakaficha kwenye mashimo kila mahali.
Mm,
Yote aliyekuja kama mtu, kama tunamwona mtu mzuri, lakini alikuja ana ajenda ya kuiba.
mm,
Haleluya. Tunaenda kila kitu walichoiba kwetu kinaenda kurudi kwa jina la Yesu.
mm.
Yeyote ambaye anatumika kama kwenye familia kama mlango wa kuvuta mali za watu, fortunes za watu.
Amen.
Leo tunaenda mbele za kesho tunaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kudai chochote kilichochukuliwa kirudi kwenye mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Kesho tutakuwa pia na 1 hour. Leo nimezidisha masaa dakika 12, lakini usijali kwa sababu tunataka kumaliza hicho kipengele tulichofikia leo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na kabla tujaondoka mbele za Bwana, natamani niache haya maneno mbele zako Mungu ya ulinzi mbele zako, sawa sawa na neno la Bwana katika neno la Mungu katika Yeremia, neno la Mungu linasema Yeremia 1 mlango wa 18 19 anasema maana tazama nimekufanya leo kuwa mji wenye boma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Bwana nakufanye kuwa mji mwenye boma kwa damu ya Yesu. Bwana nakufanye kuwa mji wenye boma kwa damu ya Yesu. Pia neno lake linasema na nguzo ya chuma.
Amen.
Bwana akufanye kuwa nguzo ya chuma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anasema na kuta za shaba. Bwana akufanye kuwa kuta za shaba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anasema juu ya nchi yote. Bwana akufanye kuwa mji wenye boma, akufanye nguzo ya chuma, akufanye kuwa kuta ya shaba juu ya nchi yote ya baba yako, juu ya mji ulioko kwa jina la Yesu, juu ya wafalme wote wa dunia. Mungu akakufanye kuwa nguzo ya shaba, akufanye kuwa mji wenye boma, akufanye kuwa kuta za shaba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Sasa neno lake juu ya wafalme wote na juu ya wakuu wote na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Na 19 anasema na watapigana nawe lakini hawatakushinda. Natangaza juu yako kwa damu ya Yesu, yeyote atakayekuja kupigana na wewe natangaza hata kushinda kuanzia leo.
Amen. Amen.
Natangaza hata kushinda kuanzia leo.
Amen.
Akija kushindana nawe kwa uchawi au kwa uganga au kwa njia ya ndoto au kwa njia yoyote, natangaza kuanzia leo sasa neno la Bwana, hawatakushinda kwa damu ya Yesu.
Amen.
Natangaza pia, maana neno la Mungu nasema, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Bwana yuko pamoja na wewe na mimi ili atuokoe, ili atuokoe, ili atuokoe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno haya e Bwana Ninayaweka kwenye atmosphere zako juu ya vichwa vyao, kwenye vyumba vyao, kwenye biashara zao, kwenye miji wanayokaa, kwenye ardhi wanazokaa, kwenye mitaa wanayokaa, kwa jina la Yesu Kristo. Haya maneno yakakae kwenye malango yako yote ya rohoni na ya mwilini, yakakae kwenye kuta zako zote za rohoni na za mwilini, yakakae kwenye njia zako zote, iwe za uchumi, za biashara, za watoto, za ndoa, yakakae hapo kwa jina la Yesu Kristo. Siku zote za maisha yako haya maneno yaambatane na wewe, na yafunga kwenye kiuno chako kama mshipi, na kuvalisha maneno kama viatu, na yavalisha, na adui atakapokuja kwa ajili ya kushindana na wewe, haya maneno yakapige kelele, haya maneno na yaseme na adui yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeomba yote haya na kuamini katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Mungu awabariki. Amen.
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 Amen.